Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wakati huu ambao tunakuja tena mbele zako kwa ajili ya kujifunza neno lako. Ninalisogeza neno lako mbele zako, e Bwana. Neno lako ni chakula cha uzima, neno lako ni mkate. Yesu Kristo wa Nazareti, neno lako ni faraja. Kwa neno lako tunaishi, kwa neno lako vyote vilikuwepo, hata vinavyoonekana na visivyoonekana vilifanyika kwa neno lako. Hata mimi mwenyewe ulinifanya kwa neno lako. Yesu, nasi tunakuja mbele zako kama yule akida. Yesu, tunaomba useme neno moja tu na roho zetu zitapona. Tuko tayari kufundishwa, tuko tayari kuelekezwa kwa jina la Yesu. Fungua akili zetu, fahamu zetu, utufunulie na maandiko tupate kuelewa. Asante Mungu kwa maana umekusudia kutufundisha. Wewe uliyesema ya kwamba utawapa wachungaji wakupendezao moyo wako, watakaowalisha kwa maarifa. Nami ni kuhani na ni mtumishi wako, ninaomba unijaze maarifa kwa ajili ya kanisa. Ninaomba Bwana unipe neema ya kuzungumza yaliyo mapenzi yako na wala si hisia ama akili zangu. Asante kwa maana utajitukuza katika jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Basi tunalo neno mchana wa leo, ni neno la baraka sana, na ni neno ambalo Mungu amekusudia kutufundisha kama kanisa. Sema kutufundisha kama kanisa. Ndiyo, kuna mafundisho ya kanisa na mafundisho ya nje. Ingawa kwa sasa kwa namna kanisa lilivyoharibika na wengi walioko nje, ndio maana tuna uwezo wa kuyazungumza hata mambo ya kanisani nje, kwa sababu wale walioko nje pia wako kanisani na kanisa limeharibika. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuizungumza kweli kwa namna yoyote ile. Na sisi mahali hapa, na mimi kama mtumishi wa Mungu nimeapa kwa mbingu ya kwamba nitaizungumza kweli na kuihubiri kweli kama ilivyo, pasipo kujali mtu anazungumza nini, anasema nini, ama kuna vita gani mbele yangu, kuna dhiki gani mbele yangu. Yeye aliyeniita ndiye atakayenilinda na kunisaidia. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndugu zangu, kuna swali moja ambalo lilikuwa linanipa shida sana nyakati fulani. Nilikuwa najaribu kujiuliza sana, na swali hili lilikuwa linalenga kutafiti hasa kumjua Mungu ni nani na utendaji kazi wake kwa mtu ukoje. Ninajua hata wewe pia unaweza ukawa uliwahi fikiria ama kuwaza kama mimi. Mimi ndugu zangu ni mtafiti sana. Ombi langu ambalo ninalo siku zote za maisha yangu, ninatamani sana kumjua Mungu, kumjua Mungu. Nataka nimjue Yesu. Ile tenzi namba 92. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kami, o zaidi zaidi zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake Nina shauku sana ya kumjua Yesu. Kila ninapoifikiria hiyo tenzi, kwa kweli ninataka nimjue Yesu. Ndugu zangu, jambo hili ambalo tunakwenda kujifunza ni la muhimu sana, kwa sababu jambo la kwanza linaufunua utendaji kazi wa Mungu kwa mwanadamu, lakini zaidi linaondoa kiburi cha mwanadamu yeyote anayetumiwa na Mungu kwa namna yoyote. Linaondoa kiburi cha mchungaji, linaondoa kiburi cha mwimbaji, linaondoa kiburi cha mtu yeyote mwenye nguvu zozote za Mungu anayeweza kuhubiri ama kutoa unabii ama kufundisha kwa namna yoyote.
Nilikuwa najaribu kutafakari jambo moja. Jambo la kwanza, sote tunafahamu ya kwamba Mungu ni mtakatifu, si ndio? Tunaelewa ya kwamba Mungu ni mtakatifu. Wangapi wanatambua hilo ya kwamba Mungu ni mtakatifu? Ndio, Mungu ni mtakatifu. Maisha yake yote tangu awepo hajawahi tenda dhambi wala dhambi kutajwa kwake. Kitabu cha Isaya ile sura ya 6, tuanzie hapo, ndivyo tunavyoenda. Ninajua utanielewa tu, tunajifunza kwa utaratibu. Nilisema ni vema tukawa na Biblia, na mimi ninajifunza sasa kuitumia Biblia hii kwa sababu nimeanza kuambiwa mimi ni mwalimu wa kudownload. Najua mtu asiyeelewa anaweza kusema huyu mchungaji wenu umemtoa mtandaoni, huyo ni mwalimu wa kudownload. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Isaya sura ya 6. Ninaomba uwe makini na unifuatilie sana. Isaya sura ya 6 na mstari wa 3. Biblia inasema ya kwamba wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Ninachotaka kukuonyesha hapo ni utakatifu wa Mungu. Kumbe Mungu sifa yake kuu ya kwanza kuliko zote, yeye ni mtakatifu. Hapa Isaya anaona wanaitana mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Mungu Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Kumbe hatuwezi tukapinga kabisa ya kwamba Mungu ni nani? Ni mtakatifu. Zaburi ya 99 na mstari wa 9. Zaburi ya 99 na mstari wa 9. Ninataka nikuonyeshe utakatifu wa Mungu aliye hai, halafu tutafakari jambo ambalo lilikuwa linanipa shida mpaka Mungu alipokuja kunifundisha. Biblia inasema katika Zaburi ya 99 mstari wa 9, mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni mkiukabili mlima wake mtakatifu, maana Bwana Mungu wetu ni mtakatifu. Maana Bwana Mungu wetu ni nani? Ni mtakatifu. Haleluya, watu wa Mungu. Tuendelee kufungua Biblia zetu katika Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 14. Biblia inasema, kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Kumbe yeye aliyetuita ana sifa moja kuu, yeye ni mtakatifu. Sema ni mtakatifu. Sema Mungu wetu ni mtakatifu. Kumbe aliyetuita ana sifa moja ya utakatifu. Mahali fulani Biblia imezungumza pia kwa habari ya kumcha Bwana. Inazungumza kwa habari ya utakatifu ule ule. Katika Mathayo sura ya 5 na mstari wa 48 anasema, mtakuwa wakamilifu kwa kuwa Baba yenu aliye mbinguni ni mkamilifu. Huo ukamilifu unaotajwa ni ukamilifu wa kutokuwahi kukosea. Our God is a perfect God. Ni Mungu ambaye mambo yake anayatenda kwa haki, na yeye ni Mungu wa haki, na yeye ni Mungu mkamilifu, na yeye ni Mungu mtakatifu. Ndiyo maana sisi tuliotambua utakatifu wa Mungu ni lazima tuufundishe utakatifu na kulieleza kanisa utakatifu ni nini na utakatifu sio nini, kwa kuwa Mungu wetu ni mtakatifu. Unajua utakatifu wa Mungu haujali kwamba unajua hiki ni dhambi au sio. Yeye ni mkamilifu. Biblia inasema ajuaye kutenda mema asitende, kwake huyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sifa kuu ya Mungu ni mtakatifu. Sema ni mtakatifu.
Ngoja nikueleze swali ambalo lilikuwa linanitafakarisha. Nilikuwa najiuliza hivi, ikiwa Mungu ni mtakatifu, je, Mungu anawezaje kumtumia mtu ambaye si mtakatifu au mtu ambaye ni mwenye dhambi? Umenifundisha Mungu mambo kadha wa kadha. Umeniambia mapambo ni dhambi. Umeniambia moja mbili ni dhambi, kuvaa suruali ni dhambi, uongo ni dhambi, husuda, ulafi na vitu kama hivyo ni dhambi. Lakini mbona kuna watu tunawafahamu wako hivyo, ni wazinzi, wana mapambo, wanafanya vitu ambavyo Mungu amevikataza, lakini bado tunaona kuna vitu wanafanya vinatokea. Wanaombea watu wanapona, bado wanahubiri injili na watu wanabarikiwa, bado wanaimba na watu wanabarikiwa. Kwani wewe Mungu si umesema ni mtakatifu? Kwa nini umtumie mtu ambaye ana dhambi? Wangapi ambao wameshawahi kujiuliza swali hili? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika somo hili tutapata majibu ya wazi kwa nini inakuwa hivyo. Ndio maana nikakwambia ninaomba unisikilize. Na ndio maana nikakwambia lengo la somo ni kuondoa kiburi cha yeyote mwenye huduma ambaye anajua anatumika kabisa, lakini maisha yake hayako sawa. Unajua mimi nimepita kwenye darasa hili. Kuna mwaka fulani nilitembea kwenye uchafu, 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 lakini nilipokuwa ninasimama madhabahuni nilikuwa nafundisha na watu wanatoka hapo wanabarikiwa kabisa. Anasema mtumishi ubarikiwe, lakini mimi ninajua kabisa ya kwamba mambo niliyoyafanya, uchafu nilioufanya, mbona ni dhambi. Sikiliza, kuna kanuni ambayo inafanya kazi. Ndio maana unaweza ukajikuta una mawazo mabaya, unaweza ukajikuta ni mwongo, lakini unapokuja hapo natuongozea ibada, mambo yanaenda. Lakini sikiliza, kuna kanuni ambayo unatakiwa uielewe na umuelewe Mungu. Ndio maana nakwambia mimi ninatamani nimjue Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Je, mtu anaweza kutumiwa na Mungu lakini yeye mwenyewe ni mtenda dhambi muovu ikiwa Mungu ni mtakatifu? Yaani hili swali mtumishi Samsoni lilinishughulisha sana. Nikataka kujua inakuwa kuwaje? Kwa sababu kila jambo huwa linafanyika kwa kanuni za kimbingu, hasa mambo haya ya roho. Yamkini hata wewe uko hapa unatumika, ndio unaomba Mungu anakujibu, unamwambia Mungu hiki anakujibu, lakini ukweli ni kwamba uhalisia wa maisha yako mwenyewe wewe mwenyewe waujua. Kwa mfano, tunaona kuna wachungaji ambao wanafundisha kweli, lakini bado kanisani kwao kuna watu wana mapambo, lakini bado kanisani kwao, yani ni hivyo, Mungu anamtumia, ana maarifa ya neno la Mungu, lakini kuna sehemu ambayo anaanguka, lakini bado tunaiona nguvu ya Mungu inatenda kazi. Sikiliza nikwambie siri. Somo hili linaweza kuwa refu na leo nitagusia tu kwa utangulizi. Ndugu zangu, hili somo ni la muhimu sana kwangu, ni la muhimu sana kwa kanisa, kwa sababu linatufundisha siri na utendaji kazi wa Mungu. Je, mtu anaweza kutumiwa na Mungu lakini yeye mwenyewe ni mtenda dhambi muovu ikiwa Mungu ni mtakatifu? Hilo ni swali ambalo tunaenda kulijibu, na jibu lake ni ndio, inawezekana. Ndio, inawezekana. Sasa tutakwenda kuangalia kwa sababu zipi na kwa namna gani. Unajua kuna vitu Mungu alikuwa anatufunulia vya siri kwamba mwanangu, hivi unafahamu hiki nacho ni dhambi. Sasa mimi najiuliza, mbona kwa hivi ulivyotuambia, mbona kuna watumishi wengi duniani wanatumika? Mbona kuna waimbaji wengi wanaimba lakini mavazi yao, lakini bado mawigi yao, nywele zao na vitu na watu wanasema wanabarikiwa, kwani kuna nini? Aishe, Mungu aliponijibu nilishangaa. Hili ni darasa la kanisa, na maarifa haya unatakiwa kuwa nayo ili yakusaidie kumshikilia Mungu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umetoka kuzini lakini Mungu anakuotesha ndoto kabisa. Inakuwaje? Ni mlevi lakini alichozungumza mbona kama alizungumza na maisha yangu, lakini ni mlevi. Lakini mbona alichoniambia kilikuwa kweli? Ni Mungu huyu. Sasa inakuwaje Mungu akitumia kitu kichafu? Bwana Yesu atusaidie. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 7 na mstari wa 22 na wa 23. Biblia inasema, tuanzie 21.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kumbe kuna watu wanasema Bwana Bwana, Bwana Yesu asifiwe, wanahubiri, wanaimba, wanasema hivyo. Wote wanasema Bwana Bwana, lakini si wote watakaoingia katika ufalme. Hapa anatoa kigezo, anasema ni wale wanaoyafanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Sasa mstari wa 22 na 23 ni muhimu. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, siku ya mwisho, wakati wa hukumu ya mwisho, tumetengwa kondoo na mbuzi, kondoo mkono wa kulia, mbuzi mkono wa kushoto. Watu watalalamika. Naomba nisikilize. Watu watalalamika, wanasema Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Mbona tulitoa unabii na ulikuwa ni wa kweli? Mbona nilizungumza maisha ya mtu na yeye akakubali ya kwamba ndivyo ilivyo? Nilitabiri kabisa na watu wakabarikiwa, ukaifunua dhambi kabisa, ukanena na kanisa, nikazungumza maisha ya mtu kabisa, na kwa jina lako kutoa pepo. Nilikuwa na karama ya uponyaji, nilipoombea watu walipona, viwete walitembea, mapepo yalilipuka yakapiga kelele, yakasema tunatoka, yakatoka. Wanalalamika sasa siku ya hukumu mbele za Bwana, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Hawa watu sasa wako mbele ya Yesu siku ya hukumu. Wakati huo Yesu amekwisha watenga, wamekuwa ni mbuzi. Na wakati hapo walipokuwa duniani walikuwa wanatoa unabii na unabii unatokea na vitu vinatokea. Waliombea wagonjwa wakapona, wakafanya miujiza mingi. Sasa sikiliza mstari wa 23. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Naomba nisikilize nikuambie siri. Yesu hajakataa unabii wao, hajakataa miujiza, hajasema ya kwamba sikuwatumia, hajasema ya kwamba miujiza ile haikuwa ya kweli. Anachokisema sikuwajua. Unasikia? Hajapinga kwamba mlitoa unabii wa uongo, hajasema watu hawakupona au mlitumia nguvu za shetani. Hapana, hajakataa miujiza, ila kuna kitu anasema, sikuwajua ninyi kamwe. Nitakueleza maana ya neno sikuwajua ninyi kamwe ina maana gani? Kwa nini Yesu anasema hivyo? Yaani nilitoa unabii wa kweli kabisa, halafu Yesu sinijue, inawezekanaje? Niliimba kabisa, nikaluka kwaya, nilikuwa na sauti. Yaani nilipokuwa ninasimama watu wananiletea hela. Yaani kila mtu anasema oh, Mungu akubariki, lakini unasema sikuwajua. Ndio maana huwa nahubiri nasema wengi watakaokataliwa siku hiyo ni wengi wanaojiita waenda makanisani, wana dini. Unadhani watakaokataliwa ni wapagani? Wao wamekwisha jitenga. Watakaokataliwa ni wale waliokuwa wanadhani wanamtumikia Mungu, kumbe Yesu hawajui. Unaweza ukadhani unamtumikia Mungu, lakini kumbe Yesu hakujui. Nisikilize nikwambie siri za ajabu, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi Baraka ninaweza nikahubiri hapa, lakini Yesu hanijui. Inawezekana ukasema kabisa, mtumishi Samsoni, tumepata mchungaji anayetufundisha neno la Mungu, lakini Mungu asinijue. Inawezekana. Nitakueleza kwa nini asikujue. Ndio maana haupaswi kumpima mtu kwa huduma yake, haupaswi kumpima mtu kwa sauti yake. Kuna cha ziada. Ndio maana Yesu akasema mtawatambua kwa matunda yao. Ina maana watu watatumika, ndio Mungu, yani wanatumika, wanamtamka Yesu, vitu vinatokea, wanahubiri vitu vinatokea, wanafundisha kwa maarifa kabisa, watu wanabarikiwa. Kuna watumishi wengi ambao niliangalia jumbe zao, watumishi wamepewa neema na Mungu kufunuliwa kwa habari ya maisha yao, wakaenda kuwaambia ya kwamba watengeneze 1 2 3, wakakataa. Eti kwa nini? Kwa sababu wanahubiri watu wanabarikiwa, kwa sababu wana wafuasi wengi. Kwa hiyo ile injili yake yeye anaiona. Nitakueleza huko mbele sifa za mtu ambaye atakataliwa siku hiyo, ili hali akiwa anamtumikia Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndugu zangu, Mungu aliponifundisha hili nimeogopa. Nimesikia kutetemeka na kupondeka sana. Nikasema kumbe Mungu si kama mimi ninayejivunia huduma, ninayejivunia kipawa na karama, ninayejivunia kunena kwa lugha. Kumbe naweza nikaimba kwaya kabisa, ninaweza nikawa mwana praise mzuri kabisa, lakini siku hiyo nitakataliwa. Kwa hiyo Yesu anasema ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, kamwe. Kamwe ina maana ya kwamba yani Yesu hakuwahi kuwafahamu tangu wawe watumishi mpaka wakati huo. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Sasa tulikuwa tunatoa unabii halafu tunatenda maovu tena. Kwani inawezekanaje tutoe unabii na bado sisi ni watenda maovu? Niwe mchungaji na bado niwe ni mtenda maovu, niwe mwimbaji na bado niwe mtenda maovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu akusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Walitoa pepo. Jambo hili pia lilifanyika kwa wanafunzi wa Yesu alipokuwa hapa duniani, na Yesu aliwaonya. Sijajua kama walielewa ama wakuelewa. Hebu tusome Luka sura ya 10 na mstari wa 20. Ninaomba uende na mimi kwa uzuri, mtumishi wa Mungu. Somo hili linakufaa sana na litakujenga, litakupa kujua ni wapi haukuwa sawa utengeneze, na zaidi namna gani unaweza ukatembea na huyu Mungu kwa tahadhari kubwa. Luka sura ya 10 mstari wa 20. Luka sura ya 10 mstari wa 20. Biblia inasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Mimi nikatengeneza swali. Mitume wameenda, wanaombea wagonjwa wanapona, wanaombea mapepo yanalipuka, anasema tunawaka moto, tunakimbia, tunatoka. Wakarudi kwa Bwana mkubwa Yesu, vifua mbele, wanasema wewe ni hatari, zile nguvu ulizotupa, tulivyoenda tu pale, tulipokaribia tukaona watu wanaanguka chini, tukaona mapepo yanakimbia. Nataka nikwambie Yesu, mambo yaliyotendeka ni ajabu. Yesu akashika shavu, akasikitika, akasema hamjui siri iliyopo katika ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, sikilizeni niwaambie, msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii. Kumbe unaweza ukaombea mapepo yakakutii, yakatoka, yakasema ninatoka. Lakini Yesu anasema furahini na kushangilia kwa kuwa majina yenu yameandikwa wapi? Kumbe ninaweza nikaamuru pepo likatoka, jina langu lisiandikwe mbinguni. Ni siri ya ajabu. Ninasikia kuogopa sana, ninasikia kutetemeka sana, mtu wa Mungu. Kumbe ninaweza nikatamka vitu vikawa, hawa watu walifurahi. Sasa nguvu ndizo hizi, huduma ndio hii, sasa tutajulikana. Lakini Yesu anasikitika, anasema mnaweza mkafanya hayo, lakini msiende katika uzima wa milele. Inawezekana kabisa, kama wengi watakavyokataliwa siku hiyo, inawezekana. Watakaokataliwa ni wachungaji kama mimi, waliokuwa wanahubiri na vitu vinatokea, wana jengo zuri, wana watu wengi, wana kwaya kubwa, wana vyombo vikubwa, yani wamejimilikisha ufalme hapa duniani, na yamkini watu wanawaabudu. Lakini Biblia inasema ya kwamba siku hiyo watakataliwa. Ndio maana mimi ninaogopa sana ninapoona wachungaji wanajivunia huduma, wanajivunia watu wengi. Nina watu wengi, yani nikija hapa Bukoba ama hapa Muleba ama Kagera, yote inajaa kunisikiliza mimi. Sikiliza nikwambie, wingi wa watu sio kipimo cha uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na sauti, ndio maana swala la sauti hata watu wa mataifa wanao. Nitakueleza tofauti kati ya karama, kipawa na upako. Nitakuonyesha tofauti kati ya karama, kipawa na upako, utanielewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe inawezekana tukakataliwa. Ndio maana wana uzima na ushindi kibaoni, ninawaasa kwa moyo wa unyenyekevu. Hatupaswi kujivuna kwa lolote. Nikausoma moyo wa Paulo, ninakaza mwendo. Nikasema Paulo, na neema uliyokuwa nayo ukafanya safari nyingi za kimishonari, lakini unasema unakaza mwendo wapi Paulo, uende wapi? Si ulifanya mengi. Kumbe Paulo aligundua ya kwamba anaweza akakataliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Usifurahi na kushangilia kwa sababu una sauti. Usifurahi na kushangilia kwa sababu unahubiri mtumishi wa Mungu. Usifurahi na kushangilia kwa sababu wewe ni mwana uzima na ushindi. Usifurahi na kushangilia kwa sababu unafunga kitambaa. Usifurahi na kushangilia kwa sababu unavaa gauni refu. Usifurahi na kushangilia kwa sababu umevaa suti. Unaweza ukaingia jehanamu na suti yako na kitambaa chako na gauni lako kama ulivyo. Bwana Yesu atusaidie. Sikuwajua ninyi, ondokeni. Yaani ninasikia kutetemeka, usinijue tena. Nimekutumikia miaka 10, 50, lakini unasema usinijue. Nilikosea wapi mimi? Sikushika kanuni gani? Sikuwajua. Nitakueleza maana ya neno sikuwajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Tunajifunza kwamba kumbe unabii unaweza ukawa wa kweli. Mhubiri anaweza akafundisha kabisa ukabarikiwa. Ndio maana mtumishi Samsoni, rejea nyuma, unaweza ukafahamu kuna watumishi ambao walikuongoza katika kweli, lakini hata sasa maisha yao hayana ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna siri nzito na ndio ambayo ninaendelea kuizungumza. Tunajiuliza, inawezekanaje? Je, Mungu anaweza kuweka nguvu zake kwa mtu mwovu? Yaani mtumishi Samsoni, Yesu si amesema katika Mathayo 7:23 ya kwamba ondokeni sikuwajua ninyi mtendao maovu. Sasa tunajiuliza, je, Mungu unaweza ukaweka nguvu zako kwa mtu anayetenda maovu? Jibu bado ni ndio. Kwa kanuni ipi? Tutatazama. Sasa Paulo mwenyewe alitoa tahadhari hiyo aliyoisema Yesu katika Mathayo 7:22 na 23. Tahadhari hiyo tusome Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 27. Tuone Paulo naye alifahamu hilo, halafu akazungumza ili kutupa tahadhari na sisi. Sema amina. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 na mstari wa 27. Biblia inasema, bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiria wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Oh my God. Paulo anasema ninautesa, ndugu zangu msinione, nimekubali hadi kufungwa na Warumi, nimekubali hata kuteseka, nimechapwa viboko, ninaijua siri, ninautesa mwili wangu na kutumikisha, isije kuwahubiri wengine, mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Kumbe inawezekana kuhubiri watu wakabarikiwa, ukahubiri ukawa na watu wafuasi wengi, wakaihusudu injili yako, wakasema hakika huyu ndiye mtumishi wa Mungu, lakini mwisho wa siku ukakataliwa. Hebu fikiria mafuta na upako aliokuwa nao Paulo. Ilifikia mahali hata vitambaa tu vinaponya watu. Yaani Paulo alikuwa na neema ya ajabu, anaweza akapita hata mitume waliomtangulia, lakini anasema ninaweza nikafanya haya ndugu zangu, nikakataliwa. Ndio maana nimeamua kujitesa, ndio maana nimeamua kukataa vyote, ndio maana nimeamua kujitenga, ndio maana ninaonekana mjinga, ndio maana watu hawanielewi, ndio maana injili yangu haieleweki, inaonekana ni ngumu. Ninajua ninaweza nikakataliwa, ninajitesa Baraka, nimekubali kujitesa, maana nisipokuwa makini ninaweza kukataliwa. Yesu anisaidie sana. Yesu akusaidie sana. Ninalihurumia kanisa lisilotaka kumwelewa Mungu, linalojivunia kanisa kubwa, linalosema sisi ni dini ya kwanza. Kuna mashindano ya dini saa hizi. Mwingine anasema njoo kwetu ni kuzuri, achaneni na ninyi. Sikiliza, ninazungumza dunia na kanisa linielewe. Yesu hajaleta dini, hajaleta dhehebu, ameleta kweli chini ya neema yake. Kanisa lolote ambalo limejipambanua ya kwamba lenyewe ni dini kubwa kwa sababu linajulikana duniani, ama pengine kwa sababu ni wameasisi mambo fulani fulani fulani. Nataka nikwambie, kama hamtembei kwenye mapenzi ya Mungu, Yesu hawajui hata sasa. Na bahati mbaya Yesu hatakuja kuchukua dini, hatakuja kuchukua dhehebu, hatakuja kuchukua EAGT ama TAG ama KKKT ama Pentekoste Bukoba ama kanisa lolote ambalo limejipa kanisa zuri, linasema sisi ni kanisa zuri. Sikiliza, Yesu atakuja kuchukua watakatifu aliowajua duniani. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kila alitajaye jina la Bwana na awache uovu, maana Bwana anawajua walio wake. Unapozani Mungu anakujua, kumbe hakujui. Ndio maana maandiko yanasema ajidhaniaye kuwa amesimama na angalie asianguke. Kwa hiyo tunapata uthibitisho kutoka kwa Paulo mwenyewe. Alielewa jambo hili, anasema ninaweza nikawahubiri wengine, nikazungumza injili ya kweli. Mtumishi Samsoni, ninaogopa sana. Ndio maana ninalionya kanisa, tusijivune kwa lolote. Usijione wewe ni bora kuliko wengine. Tetemeka na kuogopa, mwambie Yesu, nichunguze. Tafsiri ya kukesha ni kumwambia Bwana, ninaomba unisaidie. Ni udhaifu gani uliobaki? Ni mambo yapi ambayo bado kwangu yanapungua? Utakatifu sio suti. Utakatifu sio gauni refu. Sikiliza, uko moyo wako ulio chanzo cha dhambi ambao Bwana anauangalia. Usishangae utakapoenda jehanamu ukakutana na wenye magauni marefu kama uliokuwa unavaa, hizo solo ulizoshona, kitambaa kizuri ulijifunga ukatumia gharama nyingi. Sikiliza nikwambie, kuna kitu kanisa linatakiwa kuwa nacho ambacho ninataka tujifunze. Sema amina. Tunahubiri injili ya uzima wa milele. Ninamkumbuka mzee wangu Kakobe. Ni moja kati ya mzee ambaye ninampenda sana, nisiwe mnafiki na mwongo, kwa sababu mzee huyu alijitoa kwa gharama. Injili yake ukisikiliza unaweza ukatoka machozi. Alikuwa anahubiri kwa utaratibu, lakini ni moja kati ya waasisi wa injili ya utakatifu. Liangalie kanisa lake lote linafanana. Nilipokuwa nalitazama nikasema, Mungu, kilichobaki katika kanisa hili ni yale mimi nisiyoyajua. Kwa muonekano wa nje wamefunga vitambaa, wamevaa vizuri, hakuna mtu anayenyoa denge wala mtu anayeshuka wala mtu mwenye modo, hakuna. Sasa yaliyobaki ni yale ya ndani. Ndio maana hatupaswi kujivuna ya kwamba sisi sio kama wale makahaba waliovaa sketi fupi, ama sisi sio kama wale. Sikiliza, yako mengi ambayo Bwana bado anatakiwa kutukamilisha. Niliusikiliza pia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Dorini, ule ushuhuda ambao mtumishi Wilson nilikuwekea. Yule mtumishi alizungumza akasema, nyakati ambazo mimi nilikuwa bado sijajua kwamba mapambo ni dhambi, nilikuwa na uwezo wa kuomba nikasikia Mungu ananijibu. Nilikuwa na uwezo wa kuombea na nywele zangu na mawigi zangu na lipstiki zangu kabisa. Nilikuwa na uwezo wa kububujika. Nitakuletea siku nyingine, leo nilikuwa nimechelewa kuandaa. Anazungumza anasema, mtumishi alipokuja ananiambia ya kwamba mapambo ni dhambi, kwa kweli sikumuelewa. Yaani niliona amechanganyikiwa, nilikasirika, nikasema atakapokuja siku nyingine sitamsikiliza. Na ndivyo ilivyo hata sasa. Watu tunapozungumza mapambo ni dhambi, wanayo na bado wanaimba, wanaona bubujiko, na bado wanaomba, wanasikia Mungu anawajibu, wanadhani hapo ndipo mwisho. Sikiliza, kuna siri usiyoijua. Sema amina. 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 Ndugu zangu, Mungu anaitaka asili yetu iweze kumtukuza Mungu. Kitakachoingia mbinguni, nisikilizeni, niwasaidie wamama, wasaidieni wamama wengine. Wewe fikiria, Mungu alikuumbaje? Ulizaliwa ukiwa umesuka wewe? Eti ndugu yangu, ulizaliwa ukiwa umepaka makeup wewe? Yaani kuna vitu ambavyo hata tukirudi kwa mama zetu wa mama zetu kuwaulizia namna walivyokuwa wanavaa, namna walivyokuwa wanajistiri, wanasema tunawashangaa ninyi vijana wa sasa mmekosa maadili. Yaani hata historia inatukataa kabisa. Yako mambo, yani historia inakataa, hayakuwepo, ni sasa. Ndio maana sisi tuko hapo, watu wanasema masharti mengi. Sikiliza, ni afadhali tukayashika haya tukayaona, tukauona uzima wa milele kuliko kuwa hivyo tumkose Mungu wetu. Ni afadhali tukajinyima hayo.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi mwanadamu unajivunia nini? Miaka 80, 70. Biblia inasema mwanadamu ni kama majani, kama ua la kondeni, huchanua hunyauka. Yaani ulizaliwa ukiwa mdogo, ukakua, ukabarehe, umeota matiti. Ona sasa umekuwa mama, matiti yamekuwa kama ndala, ngozi imeanza kujikunyata. Yaani wewe ni ua, wewe ni ua. Sasa kwa nini unalihangaikia hili mwili ambalo ni udongo? Na bahati mbaya huu mwili hauna tiketi ya kwenda mbinguni, kwa sababu ni sharti hili limwili lilale mavumbini, ni mavumbini hili limwili. Hata Yesu atakaporudi parapanda ikalia, lazima tulivue hili limwili kama vazi. Yaani tutalivua na kulitupa hili limwili. Yesu hawezi kukaa kwenye limwili lililopapaswa na mume wako, hili limwili ambalo umejikata mara na kiwembe, hili limwili lililoota chunusi. Atatupa mili mipya. Ninautamani sana huo mwili. Ndio maana nimekubali kuonekana mshamba. Mimi ndugu zangu, hata kama mtu akija akasema lolote, wala usiumie. Ukikutana na mtu ananizungumza, mshukuru Mungu ya kwamba Mungu anatukuzwa katika hilo. Hakuna jambo lolote litakalonitoa kwenye ufalme huu wa Mungu. Nimeijua njia hii, nitaifuata kama ilivyo. Hata leo Mungu akishuka akaniambia, mwanangu, jambo moja mbili tatu liache, niko tayari, maana nimejikana, nimejitwisha msalaba, ninamfuata Kristo Yesu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe bubujiko nalo lipata lisikupe kiburi. Maarifa ya Biblia ulionayo, theolojia ulionayo isikupe kiburi. Haujafika bado, utakataliwa. Na Mungu akanipa neno la unabii kama ambavyo nilikupa neno la unabii wa mwaka huu, ya kwamba Mungu ametupa mwaka mwingine tuzae matunda, maana kama tusipozaa atatukata. Wachungaji wengi watakatwa, watumishi wengi watakatwa, wale wajitao mitume, manabii watakatwa. Yaani Mungu kukuacha leo na yale unayoyafanya, dhambi za siri unazozifanya, halafu unatokea jukwani na sauti na Yesu unamtamka na vitu vinatokea, visikupe kiburi, utakatwa. Nisikilize nikwambie kanuni. Kwa nini? Kwa nini mtu anaweza akafanya hivyo na bado matokeo yakaonekana, lakini yeye ni mtenda dhambi? Kwa hiyo Paulo anatukumbusha ya kwamba tunaweza tukakataliwa. Ndugu zangu, ni nani ambaye anataka kataliwe? Yaani siku hiyo akataliwe. Mtumishi Wilson, hebu fikiria uko mbele za Yesu. Yaani umejiamini kabisa. Ulihama kanisa hili na hili, ukaja hapa Uzima na Ushindi. Alafu baadaye kwenye hukumu Yesu anakuambia ondoka, sikujui. Unajua itakuwa ni maumivu ya ajabu sana. Yaani utasema Mungu, nilitafuta kweli mpaka nikaipata, alafu na nikataa. Kuna kitu cha ziada. Ndio maana kuwepo hapa sio tiketi ya kwenda mbinguni kama mtu hatataka kuishi na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Yaani it is not a guarantee. Wewe kuwa hapa, it is not a guarantee to go to heaven. It's not a guarantee. It is not a ticket. Kuna kitu ambacho Mungu anakihitaji zaidi ndani yako. Sema amina.